Karibu Tuzo Online.
Kocha mpya ndani ya klabu ya Simba tayari ameianza kazi yake rasmi, na hapo jana amecheza mechi ya kirafiki ya kwanza kabisa akiwa kama kocha mkuu wa klabu ya Simba, mechi iliyomalizika kwa Simba kufungana mabao 2-2 dhidi ya Cambiasso Academy, mchezo ambao ulifanyika katika viwanja vya Boko Veterani. Sasa katika mchezo huo Pablo alitumia mifumo miwili tofauti, mifumo ambayo inaonekana sasa ndiyo itaenda kutumika kwenye timu ambayo ataenda kuifundisha baada ya wachezaji wote kurejea kutoka kwenye timu zao za taifa. Jana katika mchezo huo ambao ulimalizika kwa mabao 2-2, Pablo alitumia mifumo hii miwili, na sisi hapa tunakuletea uchambuzi wa kina wa mifumo hii miwili ambayo Pablo ameitumia, huku tukipeleka pia namna ambavyo itatumika kwenye kikosi cha Simba baada ya wachezaji wote kurejea. Nikukumbushe namna ambavyo alianza hapo jana. Mfumo wa kwanza ambao aliutumia kipindi cha kwanza kabla ya kufanya mabadiliko kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza Pablo alianza na wachezaji hawa: Beno Kakolanya, Yusufu, Gadiel Michael, Pasco Wawa, Abdul Samad Kasim, Jonas Mkude, Yusuf Mhilu, Hassan Dilunga, Ibrahim Ajibu, Jimson Mwanuke pamoja na Mbaga. Na katika mfumo huu, katika kikosi hiki cha wachezaji hawa ambao nimekutajia, Pablo alitumia mfumo wa 3-5-2, yani mabeki watatu, viungo watano, huku washambuliaji wakiwa wawili. Na katika mfumo huu maana yake mabeki walikuwa Yusuf, Gadiel Michael pamoja na Pasco Wawa, huku viungo Abdul Kasim Samad, Jonas Mkude, kina Hassan Dilunga, Yusuf Mhilu na shambuliaji kule mbele wakiwa ni Ibrahim Ajibu pamoja na Jimson Mwanuke. Mfumo huu wa 3-5-2 utaenda kutumikaje sasa kwenye kikosi cha Simba pindi ambapo wachezaji wote wanakuwa wamerejea? Katika mfumo huu maana yake golini kwenye kikosi cha kwanza cha Simba ataanza Aishi Manula ambaye yupo na timu ya taifa ya Tanzania kule Madagascar, na mabeki wake sasa watakaokuwepo hapa ni Henock Inonga, Pasco Wawa pamoja na Kenneth Wilson. Hawa ni mabeki watatu ambao wanakuwa wanamlinda Aishi Manula, na tunajua kiwango chao kimekuwa bora sana, japokuwa Kennedy sio mtu ambaye anaingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba mara kwa mara. Lakini sasa katika eneo la viungo watano pembeni, ambao hawa watakuwa wanacheza kama ma wing back, yani winga huku pia unacheza kama beki, ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior aka Shabalala, yeye atakuwa huku mbavu ya kushoto, mbavu ya kulia akiwa ni Shomari Kapombe, huku viungo wengine wa hapo katikati atakuwa Jonas Mkude, Tadeo Lwanga pamoja na Rally Bwalya Mr Soft Touch. Viungo watano hawa wanakuwa katika eneo la katikati, huku hawa pembeni wakicheza kama ma wing back, na washambuliaji wa mwisho pale mbele, kwa kuwa Mugalu bado anaumwa yeye, manake wanacheza Kagere pamoja na John Raphael Bocco katika mfumo huu wa 3-5-2. Tunajua Kagere akiwa mbele ya goli basi hawezi kukuacha salama kabisa. Sasa twende kwenye mfumo mwingine ambao aliutumia kocha Pablo Franco katika kikosi cha Simba baada ya kuanza kazi rasmi na kucheza mchezo mmoja wa kirafiki, na huu mchezo ndio umetupa hii mifumo miwili ambayo sisi tunakuletea hapa ili ujue namna ambavyo kikosi cha Simba kitaweza kucheza. Sasa huo ni mfumo wa kwanza. Mfumo wa pili aliamua kutumia 442 Diamond, mfumo mama huu katika mpira, ambapo katika kipindi cha pili hiki ndo aliingia wachezaji wengine wa Simba kina Jeremia Kisubi baada ya kipindi cha kwanza kuanza na Beno Kakolanya. Twende sasa kwenye huu mfumo wa pili 442.
Kwenye kikosi cha Simba baada ya kurejea wachezaji wote ambao wapo kwenye timu zao za taifa, Simba wataanzaje? Golini kama kawaida, Ea Manula Tanzania wani, lakini pia ni golikipa namba 1 katika kikosi cha Simba. Hana sana mpinzani, japo Simba ina magolikipa wengi kweli kweli ambao kwenye timu nyingine yoyote ile wanaweza wakaanza. Jeremia Kisubi pamoja na Beno Kakolanya sio magolikipa wa kizembe, lakini linapokuja suala la Aishi Manula basi wanalazimika kusubiri nje. Likitokea lolote ndo anaweza kuingia kwenye kikosi cha Simba. Beki ya kushoto Mohamed Hussein Zimbwe Junior anapenda kujiita hivyo, japokuwa wengine wanamuita Shabalala. Amekuwa kwenye kiwango bora toka ajiunge na klabu ya Simba msimu wa 2014 hivi akitoka katika klabu ya Kagera Sugar. Amekuwa mwamba kweli kweli katika kikosi cha Simba, huku mbavu ya kulia Shomari Kapombe, moja ya mabeki bora sana, akiwa amewahi kwenda mpaka Ufaransa kabla ya kurejea tena nchini akicheza katika kikosi cha Azam na kurudi pia katika kikosi cha Simba. Beki za katikati Enoch Inonga Baka Varane, mkongomani huyu amekuwa anafanya kazi nzuri sana katika eneo hilo, huku pacha yake akiamua kucheza na Kenneth Wilson Onyango ama Pasco Wawa. Hawa wengine watabadilishana, lakini yeye amekuwa kwenye kiwango bora sana. Twende katika eneo la viungo wanne katika eneo hili sasa. Kushoto anaenda Rally Bwalya, wakati kulia ni Hassani Dilunga, na viungo wa ukabaji wawili hapa katikati ni Tadeo Lwanga pamoja na Jonas Mkude wakiwa wamelishikilia dimba. Viungo wanne hawa wanaotoka pembeni akiwa ni Bwalya na Dilunga, wakati kati wanaozuia pale basi ni Mkude pamoja na Tadeo Lwanga, huku washambuliaji wawili wa mwisho kama kawaida Boko pamoja na Meddie Kagere wakiwa wanasimama eneo la mwisho kuhakikisha wanaweka kambani mabao kwenye kikosi hicho cha Simba. Hii ni mifumo miwili ambayo kocha Pablo ameitambulisha kwenye mechi ya kirafiki ambayo amecheza dhidi ya Cambiasso akiwa na wachezaji wengi ambao mara nyingi hawaanzi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, na mchezo ukimalizika kwa sare ya mabao 2-2. Je, ataendelea na mifumo hii ambayo ameamua kuitumia kwenye mechi ya kirafiki watakaporudi wachezaji wengine, ama mahitaji ya mchezo wa kirafiki yalimlazimisha kucheza katika mifumo hiyo, kwa sababu kocha huyu anapenda pia kutumia mfumo wa 4-2-3-1, yani mabeki wanne double pivot au viungo wakabaji wawili pamoja na viungo wa ushambuliaji watatu na mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo ngoja tusubiri tuone, lakini wewe unaweza kutuandikia maoni yako hapo chini juu ya mifumo ambayo kocha huyu mpya wa klabu ya Simba ameitumia. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.